Ni shilingi milioni 10 kwa ajili ya mechi ya leo. Pointi tatu hizi nanunua kwa milioni 10.
Haya, tuko vizuri na tumeianza wiki mpya kabisa na taarifa nyingine mpya kabisa ambazo zimeendelea kutufikia. Habari za weekend, weekend yako imekwendaje? Kama ilikwenda vizuri basi shukuru Mungu, lakini kama haijakwenda vizuri endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini pia endelea kupambana na kuweza kupigana hapa na pale. Wananchi najua watakuwa na furaha sana, nazungumzia mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga, na furaha yao imenogeshwa zaidi na GSM ambayo imetoa kitita ama wamemwaga kitita kwa klabu ya soka ya Yanga baada ya kuweza kupata ushindi mbele ya Coastal Union ya kutokea pale jijini Tanga. Ingia kwenye orodha watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati kwa ku subscribe. Baada ya hapo utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Niko tayari kabisa, majukumu yangu ni kuweza kukujuza taarifa na ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia na ambazo zipo. Young Africans, timu ya wananchi, imeweza kujichukulia pointi tatu ama alama tatu siku ya jana kwenye uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam ilipoilaza Coastal Union kutokea pale jijini Tanga kwa bao 1-0 kwenye mchezo wa Vodacom Tanzania Bara. Nazungumzia ligi kuu. Young Africans imepata alama tatu za mwanzo kabisa baada ya kuweza kucheza michezo mitatu bila kuweza kupata alama tatu, ambako mchezo wa kwanza walianza kwa kufungwa mbele ya Ruvu Shooting. Mchezo uliofuata wakacheza na kuweza kulazimishwa sare ya mabao 3-3, ambapo waliwakaribisha Polisi Tanzania, na siku ya jana waweza kupata alama tatu mbele ya Coastal Union. Kabla ya mchezo kuweza kuchezwa, kampuni ambayo ni wadhamini wakubwa wa Yanga, nazungumzia GSM, walitoa tamko kuhusiana na kununua mchezo huo ama kununua mechi hiyo kwa milioni 10 za Kitanzania. Hii ni sehemu ya kile ambacho kilizungumzwa kabla ya mchezo, na nitakwambia baada ya mchezo kitu gani ambacho kimeweza kuzungumzwa.
Kwa injinia pamoja na mwenyekiti wetu wa klabu. Kwa hiyo wakati tunajiandaa huku tunavaa, basi mtupe kidogo masikio yenu kwa ajili ya kutusikiliza yale machache ambayo tutawawasilishia. Kama tunavyojua umuhimu wa mechi leo, sisi kama viongozi tumefanya yale yote ambayo tunaamini kwamba tumeyafanya kwa ajili ya ushindi. Hata kama yapo basi mapungufu tu madogo madogo. Lakini kikubwa tumeona tuje kuzungumza na nyinyi leo kabla ya mchezo, kutokana na uzito wa mechi yenyewe, lakini umuhimu wa mechi yenyewe, lakini pamoja na hivyo hata tukiondoka tukienda mapumziko tuwe tunajua tayari tuna msingi wa pointi, lakini na mafanikio tuliyopata kupitia mechi ya leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda, basi nimkaribishe mwenyekiti wetu wa klabu atazungumza machache, na baadaye katibu wetu wa kamati ya mashindano naye atazungumza kile ambacho kinatoka katika upande wa kamati ya mashindano na klabu kwa ujumla. Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana ili uweze kuzungumza na vijana wako.
Ya mimi kama tulivyozungumza jana, tuna imani. Sisi tuna imani kubwa kwamba timu yetu ni nzuri. Tuna imani kabisa kwamba mkiwa na umoja tutafanya mazuri na makubwa zaidi. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba mtaingia kitu kimoja, yale ambayo tuliongea jana basi tuyatekeleze. Tuna imani kwamba usajili ni mzuri na kila mchezaji ambaye yuko Yanga anastahili kuwa wapi? Kuwa Yanga. Makosa ni sehemu ya mchezo, lakini siku zote akikosea mwenzako mrekebishe, wewe mwenyewe jifanye nini? Jifanyie kazi. Sasa baada ya kusema haya, tutamkaribisha Engineer Hersi ambaye pia ni kwa niaba ya kamati ya mashindano, lakini pia kwa niaba ya mdhamini wetu GSM, ili aweze kuongea tuweze, ili nanyi mjiandae kwenda uwanjani. Karibu Engineer.
Asante. Asalamu alaykum. Ndugu zangu, nimesimama hapa kwa bendera mbili. Moja ni mjumbe wa kamati ya mashindano, lakini nafasi ya pili ni mdhamini kupitia GSM Group of Companies. Sisi kama GSM ni sehemu ya familia ya Yanga. Sisi ni wapenzi wa Yanga na ni sehemu ya familia ya Yanga. Matokeo ambayo yameshaanza tunajua ni sehemu ya mchezo, lakini tumekuja hapa kujiunga na Yanga ili kuhakikisha kwamba Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo leo wala hatuna maneno mengi. Mnayoiona mbele yenu hapa ni shilingi milioni 10 kwa ajili ya mechi ya leo.
Pointi tatu hizi nanunua kwa milioni 10. Na utaratibu huu utaendelea, utaratibu huu utaendelea. Point tatu milioni 10. Jamani, tukishindwa kupata point tatu hizi milioni 10 zinaondoka. Nyie ni wanaume, mmekuja hapa kupambana. Na hii ni sehemu ya hamasa ambayo inatoka GSM. Kwa hiyo jamani, hela ziko juu ya meza, dakika 90 ndo zinatofautisha kati ya hizi milioni 10 na matokeo ya point tatu. Tukimaliza hapa mechi hii ikiisha, nashuka chini hapa kuja kumkabidhi captain. Naomba point tatu.
Baada ya mazungumzo hayo, kama tulivyosema, hatuna maneno mengi. Kikubwa sasa tutoe fursa kwa kapteni uzungumze japo neno moja. Basi baada hapo sisi tutatoka tunaenda uwanjani na nyinyi muende kujiandaa na mchezo. Kapteni, karibu.
Kwanza yale yote, kwanza tunashukuru uongozi pamoja na wadhamini wetu GSM kwa kuweza kutupa morale, sababu unajua siku zote bwana, ili kitu kiende lazima kuwepo na kitu fulani. Ila sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha katika mchezo wa leo tunaondoka na pointi 3, na naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo milioni 10 haiwezi kurudi tena GSM. Hiyo milioni 10 ni ya kwetu. Hayo.
Asanteni sana, tunawatakia mchezo mwema, tupo kwa ajili yenu.
Haya, hiyo ilikuwa ni kabla ya mchezo ama kabla ya kikosi akija ingia uwanjani. Baada ya kikosi kuingia uwanjani, Young Africans ikapata matokeo ya ushindi na wakakutana tena kwa ajili ya kuweza kukabidhi hizo milioni 10. Hii ni sehemu ambako sasa baada ya matokeo ya ushindi ama baada ya Yanga kuweza kupata alama 3.
Namkaribisha Injinia Saidi hapa aeleze, alafu zoezi likamilike. Asante.
Sisi kama GSM ni sehemu ya familia ya Yanga, na matokeo yoyote yakiwa mazuri ni sehemu ya furaha, na yakiwa mabaya pia ni sehemu ya masikitiko. Ni sehemu ya Yanga kama ninavyosema, na tumekuja hapa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Na matokeo ya mechi mbili za kwanza, nafikiri mashabiki wa Yanga na wapenzi hawajafurahishwa, lakini tukasema hapana, zaidi ya ile obligation tuliokuwa nayo kama wadhamini, lakini kuna ziada ambayo tunatakiwa tuifanye. Na leo point tatu za kwanza tumeziahidi kwa shilingi milioni 10. Na nikiwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi milioni 10 kwa captain, na kuanzia hapo utaratibu wa kununua point tatu utakuwa unaendelea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Maoni yako ni yapi mwananchi, na vipi mwenendo ambao timu inaendelea nao kwa sasa na motisha ambayo imeanza kutolewa kutoka kwa makampuni ambao ni wadhamini, lakini pia makampuni ambao ndio wanatoa mkwanja kwa kikosi cha Yanga. GSM wameanza na mchezo huo na wameahidi kwamba kila mchezo watahakikisha kwamba watakuwa wananunua. Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nikutakie wakati mwema, wiki mpya pia iwe njema kwako na endelea kupambana zaidi.